Aa, yani nimekuja kufungua mlango kwa bashasha, kumbe ni wewe.
Acha uzinzi wewe, tatizo lako muda wote unawaza mapenzi tu.
Unazingua bwana, kwanza nilishakukataza kuja kwangu usiku, sijui hata ni kipi kimekuleta leo.
Mimi wala sijaja kukaa, nimepita tu kukupa hai. Kwani una mechi leo?
Ndiyo, nina mechi, kuna mtoto anakuja muda si mrefu, na hapa ndio nilikuwa najifua kabla hajafika.
Kama kawaida yako, mambo ya karanga, mihogo, nazi, juisi ya tende.
Oho, mimi sichagui, nachanganya kila kitu mpaka vumbi la Kongo. Yaani leo lazima moto uwake.
Du, naona umepania sana mwanangu. Kwani huyo demu amekufanya nini? Mbona kama unataka kumkomoa?
Huyu dem kanisumbua sana kumpata. Kila nilipokuwa namtumia nauli aje, alikuwa anakula nauli zangu alafu haji. Nikimuuliza kwa nini haji, ananijibu kwa dharau.
Aise, huyo kweli anastahili kukomolewa. Tena naona kama vile hii adhabu itakuwa ni ndogo kwake. Kwani huyo demu ni wa wapi?
Ni mwanafunzi wa chuo, yani anajifanyaga mjanja sana, ila leo atalipa hela zangu zote nilizowahi kumtumia.
Sasa una uhakika gani kama leo atakuja?
Leo lazima aje, na anakuja kwa nauli yake mwenyewe.
Kwa nini?
Jana alinipigia simu akaniambia alikula ada ya chuo aliyopewa na wazazi wake. Hivyo sasa hivi anadaiwa ada na chuo ili aweze kufanya mitihani yake ya mwisho. Kwa hiyo alikuwa anaomba nimsaidie.
Kwa hiyo kweli unataka kumlipia ada?
Siwezi kumpa hata mia. Nataka aje alipe nauli zangu zote alizokula. Na pia nataka nimpe adhabu ya kudumu ambayo hatokaa nisahau mpaka atakapoingia kaburini.
Na kukubali mwanangu. Yaani akija naomba unifundishie adabu. Wasichana wajinga kama hawa hawastahili kuonewa huruma kabisa yani.
Atakuwa ndio yeye huyo. Ngoja nikamfungulie, we tulia hapo hapo.
Poa. Ngoja nione hicho kifaa kinachotakiwa kupata tabu leo.
Wow, karibu sana babe.
Asante sana Alex, nimekaribia.
We cha usiku, unafanya nini hapo usiku huu?
Nimekuja kumtembelea huyu rafiki yangu.
Wewe si ulitakiwa uwe chuo muda huu?
Kwani mnafahamiana?
Ndiyo, ni dadangu wa damu kabisa huyo.
Asante kwa muhtasari wa habari. Basi naomba utupishe tuendelee na ratiba zetu.
Mimi sikubali, siendi popote. Kama una ratiba zako endelea, lakini mimi sitoki hapa.
Babe, achana na huyu chizi, wivu tu ndo unamsumbua. Hebu twende chumbani.
Cha usiku siende, huyo sio mtu mzuri.
Lakini kaka, kuna pesa aliniahidi, ndo anataka kwenda kunipia huko chumbani.
Hawezi kukupa pesa, huyo anataka kukupa ukimwi. Kimbia.